Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amezitaka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zijiweke tayari kukabiliana na ugaidi na uharamia ambao unazidi kupanda kasi katika nchi hizo. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ametoa changamoto hiyo katika kambi ya kijeshi Chukwani iliyopo nje kidogo ya mji wa Zanzibar wakati akizindua rasmi mazoezi ya kijeshi ya pamoja ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kushirikiana na jeshi la Marekani inayojulikana kwa Natural Fire 11. Dr. Mwinyi alizindua mazoezi hayo kwa kupeperusha bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wajitahidi katika swala la kujifunza. Maeneo haya manne ni makubwa sana. Swala la uharamia, swala la ugaidi, swala la kusaidia maafa.
Awali naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bwana Enos Bukuku amesema jumuiya imepania kuleta mabadiliko. Naye mkuu wa majeshi ya ulinzi na vikosi vya usalama na ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange amesema jeshi ndio nguzo ya amani katika nchi, hivyo maofisa na wapiganaji wanapaswa kupata mbinu za kisasa kukabiliana na ugaidi.
I would like therefore to thank most sincerely all the partner states' military exercise planners as well as their American counterparts, together with all civilian personnel, for the very good work you have put into the preparation of this exercise.
Defense Forces and security organs from the Republics of Burundi, Kenya, Rwanda, and Uganda who are here with us today. We sincerely appreciate and highly value your gracious participation and your noble contribution to the preparations of this exercise.
Baada ya uzinduzi huo, wanajeshi hao kutoka nchi za jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki walipita mbele ya mgeni rasmi katika gwaride la aina yake na kutoa heshima kwa mgeni rasmi.
Forces, General Davis Adolf Mwamunyange. Statement by East African Community Deputy Secretary General, Honorable Dr. Enos Bukuku. Remarks by United States of America delegation, by delegation.
Maofisa ya kijeshi wapatao 400 kutoka nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Marekani wanatarajiwa kuwepo hapa Zanzibar kwa siku 10 kwa ajili ya mazoezi hayo ambayo yanakutanisha maofisa kwa lengo la kujua na kujifunza amri mbalimbali za kijeshi na za kivita. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.